Kitabu cha Mashauri juu ya Haki kinasema yawapasa wote kujifunza kuandika hesabu za fedha. Wengine huidharau kazi hii na kuhesabu kama haina maana, lakini kufanya hivi ni kosa. Gharama zote zingeelezwa kwa usahihi. Andika mapato na matumizi yako ya kila siku. Habari njema ni hii, wewe huandiki, lakini malaika wanaandika na mbinguni utakutana nacho uso kwa uso. Umetumia shilingi ngapi duniani utajua. Unakuta kule umetumia bilioni 2, wewe hujawahi kushika hata milioni 1. Mimi nawaambia, utafika kule unakuta kitabu hujawahi andika hata kimoja duniani, lakini kule maneno yote uliyowahi kuongea yameandikwa tena vizuri kwa haya. Unakuta kule una vitabu 20 na vyote vinaletwa hukumuni. Si ndivyo ilivyosema Mathayo 12:36 na 37. Hebu mmoja tusomee. Mmoja asome Mathayo 12:36 na 37, anasemaje? Chap chap.
Mathayo 12:36 anasema, basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Ndio.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Umeona hiyo eh? Yaani maneno yote uliyowahi kuongea yataletwa hukumuni, na kwa yale yasiyofaa utahukumiwa. Habari gani kwenye hela? Kwa hiyo wewe ukitumia hela vibaya, itakiwa tukufute ushirika, hutufai kanisani kabisa, kwa sababu unaturudisha nyuma. Mtu wa pili,
Mimi nimekuwa na changamoto hasa, nimekuwa nikiona wataalamu wengi hasa hicho unachokiongelea cha mipango. Kuna watu ni wataalamu sana kwenye kupanga mambo, lakini shida yangu ni kwamba ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wanakuletea mipango, yaani ukiwaambia watekeleze, wengi ni maskini. Lakini sasa swali lingine la pili, nimekuwa pia nikishuhudia watu ambao sio wataalamu wanafanikiwa maisha, yaani ana biashara tu ya kawaida, biashara ambazo zinadharulika tu na watu, lakini unakuta anapiga hatua. Sasa shida yangu ni kwamba ni shida gani inayowafanya hawa wataalamu washindwe kupiga hatua kwenye maisha na hao wengine ambao bado hawana elimu wanapiga hatua? Tofauti yake ni nini?
sawa. Jamani, ananisema mimi huyu jamaa.
No. Kuna watu wataalamu kama wewe, lakini ukiwachunguza
Wataalamu kama mimi. Ukiwachunguza wamefeli kabisa.
totally. Shida ni nini?
Sasa sijui nijibu kisiasa, sijui nijibu kisakta. Ndipo sasa nisaidie kujibu rafiki.
Huyu anataka wape shuhuda. Huyu anataka wape shuhuda.
Niwape shuhuda.
Nadhani ni miongoni mwa watu wako. Kwamba wewe unataka kuambia una nini?
Oh. Ndio swali kwa ufupi. Sasa anasema anajibu pale.
Yeah. Utajiri ni tabia. Yaani kama ulinifuatilia mwanzoni wakati naongea, utajiri ni tabia au mafanikio ni tabia. Ukiendeshwa na hisia, sehemu panapotawala tabia, utashindwa. Na ndiyo maana unakuta mtu anafanya kazi ni mhasibu wa taasisi fulani, anasifiwa sana kazini kwake kule kwamba taasisi inapanda na anasifiwa sana, lakini maisha yake yeye ni ya chini kabisa. Maanake anapokuwa katika kazi kule inaendeshwa na tabia kwamba anapata misingi, kwa sababu nikiingiza hasara nitalipa, nitafungwa. Lakini pesa yake yeye akipata mshahara inaingia hisia, anaziamua pesa zake kwa hisia, sio tabia inayotawala tena. Hatumii tabia ya pesa.
Anachosema mtu wa Mungu hapa.
Sasa nakuja kwa nini wanaojua wanafeli, yaani wanakuwa hawana mafanikio makubwa, lakini ambaye ndipo nakuja pale pale kwamba huyu ambaye unahisi kama hajui ana tabia. Kwa mfano mdogo Mchaga, tunasikia hii tabia.
Mtu wa Mungu, don't around the bush. Hit the point.
Haya, tunaenda kwenye point. Haijalishi unajua sijui, ila kama nitapata utaratibu na Natokea nipange bajeti napanga. Kwa uwezo wangu ule ni mdogo, naweza nikafanikiwa kuliko wewe ambaye umesoma na haupangi bajeti kwa sababu eti tu unajua.
Asante sana. Naomba ukae. Mtu wa Mungu, mimi nikujibu sasa. Mimi si Loud Bush.
Sawa.
Kwanza nikupe habari.
Naam.
Habari ninayokupa ni hii. Mbele yako unayemuona ni tajiri sana.
Amen.
Muda haujadhihirika bado, utaona kwa macho, omba tu uzima. Jambo ni hili. Nikiwa naandika kwenye Green Diary yangu mipango ya mwaka 2030, ilikuwa mwezi wa 6, tarehe 30 mwezi wa 6. Niliandika kujua maana yake nini. Sasa nataka niwapeni tafsiri ya kujua au kuwa na akili maana yake nini. Kujua 2 ongeza 2 ni 4 haina maana una akili. Kujua mathematics ukafaulu ukapata 100. Yaani mtu anaposema Uingereza iko upande gani, Ujerumani si iko wapi, mikoa sina nini na nini, akapata tiki tiki tiki. Ni sawa sawa tu na mtu anayejua chumba cha baba ni kile kule chumba cha, ila wamezidiana upana wa ukubwa wa eneo wanalojua. Wewe Nzovwe hii si unajua stand iko wapi? Na si unajua na ni kanisa la Baptisti hapa liko wapi? Si unajua kanisa hapa la Roma liko wapi? Si unajua kwa mzee wa kanisa ni wapi? Unajua ni sawa sana mwingine anajua Tanzania Mbeya iko wapi, Ruvuma iko wapi, nini iko wapi. Kwa hiyo kujua 10 ongeza 10 ni 20 au kujua malaria yanatibiwa na Panado sio akili. Akili ni hii, unajua alafu unaongeza kutenda. Kwa hiyo nenda, ngoja niwape mfano mzuri. Mnafahamu wale dada wanaovaa nguo ziko huko? Mmewahi wakuta siku wameita kwenye interview wanaenda vipi? Mbona hamuitikii?
Hapana,
Kwa nini?
tunakuwa kwenye biashara.
Anajua kwamba kuvaa sketi fupi sio tabia nzuri. Anajua, ila anaamua kuvaa fupi. Kwa hiyo watu wanaojua wanaelekeza kupanga 1 2 3. Yesu ndiye akasema muwasikilize, ila msifuate wanayotenda, kwa sababu hawatendi kama wanavyosema. Umenielewa? Kwa hiyo hao unaowaita wataalamu wanajua, ila hawajui kuingiza kwenye vitendo. Swali la tatu la mwisho.
Bwana ni mwema wakati wote. Swali langu lilikuwa kwa mfano mimi binafsi, kuna wakati unakuta umepanga, unaandaa bajeti, unafanya research ya labda juu ya biashara fulani, yaani umeandaa vizuri, lakini sasa unaingiwa na hofu au uoga, yaani kukosa uzoefu, yaani ukiangalia hivi mipango na research ambayo vitatekeleza, yaani vitatekelezeka kama ilivyopangwa. Sasa nilikuwa na swali ya kwamba je, yaani unatushauri nini watu ambao wanaweza kama mipango fulani na kafanya research lakini anahofia kuipeleka mipango sasa kuifanya katika vitendo kwa sababu amekosa uzoefu. Yaani unakushauri nini yani? Yaani unaweza kuwa na mpango fulani lakini unahofia hivi hivi bado nivipanga vitatokea kama nilivyovipanga.
Aha. Sasa hapo mbona nimezungumza? Nimesema hivi, ukipanga, panga mpango unaotekelezeka. Cha kwanza, kuna watu wanapangaga magoli ambayo hayatekelezeki. Sawa? Kitu cha kufanya miaka 3 amekiweka kwenye kufanya mwaka mmoja, anajipa stress. Panga mpango unaotekelezeka. Ndio maana nikasema wewe kama una miaka 25, panga mpango wa miaka 50 kwanza ya mbele. Alafu ndio uanze kuvunja vunja kwa miaka 10 10. Ile miaka 10 uanze kuvunja kwa miaka mitatu mitatu. Ile miaka 3 uanze kuvunja kwa mwaka mmoja mmoja.
Ndipo utajua nini uanzie wapi. Unapopanga kulima heka 1000 au heka 100, huwezi ukasema uzoefu, ndio maana unafanya research. Kwa hiyo utaanza na heka 1, lakini malengo yako ni 100. Kwa hiyo nitalima heka 1 mwaka huu, mwaka fulani nitalima kadhaa, kwa utaendelea. Lakini kwa sababu una mpango wa kulima heka 100, huwezi kuanza kutafuta shamba Nzovwe. Nzovwe hamna heka 100. Zipo jamani? Eti mtu zilikuwepo
Pia maeneo ya nyumba za watu. Labda ufike maeneo ya nyumba za watu utakuta nyumba.
nyumba za mtu anasema nataka kulima, nataka kuwa mkulima mkubwa, alafu unashangaa analima Nzovwe. Unajiuliza huyu anataka kuwa mkulima mkubwa analima Nzovwe. Tuko pamoja? Mimi nafikiri nimemaliza. Sasa niwafundishe kaleo kidogo. Ndiposa ushuhuda sitoi hata kama nataka nitoe.
La, mimi si
Haya, sawa. Tuanze. Leo nataka tujifunze vitu vichache. Kwanza naombeni wote mjifunze kuandika mapato na matumizi. Msiandike tu, andika, jumlisha, weka toto. Andika kisha wiki, jumlisha zote ulizotumia kwa wiki hiyo, jua. Ukiisha mwezi, jumlisha zote ulizotumia, zilizoingia na ulizotumia, jua. Ukiisha mwaka pia jumlisha zote. Utashangaa mwaka mpya unafika una 100,000. Umetumia shilingi ngapi? Milioni 10 au 5. Alafu 100,000 ndio baki nayo. Nyingine wote wamechukua wenzako. Sasa mimi nitafundisha vitu viwili. Haya, dakika 15 tuzitumie kitu kimoja, dakika nusu saa tutumie kitu kingine. Dakika 15. Kila mtu hapa ana watoto mapacha. Hao mapacha wawili, mmoja hutangulia kuzaliwa na mwingine hufuata. Wanaachana umbali mrefu kidogo, lakini kila mtu anao watoto, Kulwa na Doto. Hawa watoto ni nani? Nani anaweza kategua hichi kitendawili? Chap chap. Ehe.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana. Hapana.
Najaribu ni Yakobo na Esau.
Yakobo na Esau, hapana. Watoto wawili. Mimi nafundisha hela nyie. Eh? Na? Ndio mama. Uzima na kifo. Jamani sikiliza, mnaponijibu mimi leo nafundisha mambo ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hit the context. Ehe. Hapana.
Umaskini na utajiri.
Maskini na utajiri, hapana. Eh? Eh?
Matumizi na mapato.
Mpigeni makofi. Jamani, makofi hayo. Mpigeni makofi tena. Nyie acheni wivu bwana. Tutapiga makofi kwa muda wa nusu dakika. Haya, tupigie makofi. Piga piga makofi ndio. Barikiwa. Hao watoto wawili kila mtu anao.
Wanasema hajasikia.
Eh?
Wanasema hajasikia.
Matumizi na mapato. Yaani hata kama mmekaa kama yai nyumbani, kuna mtu anakufanya uishi. Unapokula unatumia, ila kuna mtu amekufanya kiwa kipato, amekufanya ule. Kwa hiyo matumizi ukiwa tumboni yalikwisha kuanza. Na huyu mtoto matumizi liwake jua inyeshe mvua, yeye anaishi, hafanyi. Huyu mtoto matumizi yeye umjali usimjali, anastawi, ananenepa. Huyu ni hataki stress. Ndio ile anasema utaniita, huu ni mwaka wa kufosi. Wanasemaje ile ndiposa?
Anasema mwaka wa kufosi.
Kuna kitu
Utake usitake. Utake usitake.
utaniita bosi.
Niita bosi.
Huu ni mwaka wa kuforce, utake usitake utaniita bosi. Matumizi yuko hivyo, utake usitake atakuwa. Yaani wewe ni kakijana kanatembea, ukioa mke matumizi yamekuwa. Ukizaa mtoto wa kwanza ameshakuwa. Mtoto anapokuwa matumizi yanakuwa. Mtoto mwingine anakuja, matumizi yanaendelea kukua. Anachanua matawi, anakuwa mkubwa. Kwamba unajua yeye hazimuhusu, kwamba hujui yeye hazimuhusu, kwamba unamlea yeye hazimuhusu, kwamba mvua inanyesha yeye hazimuhusu, kwamba jua linawaka yeye hazimuhusu. Yeye anastawi tu. Huyo ni matumizi. Kipato. Mvua ikinyesha nyingi analojoleka, jua likiwaka sana anayeyuka, usipomjali anakufa. Na kwa wengi waulizeni, mimi niliwahi kufanya research hii mwaka 2019 nafikiri, no 18, no 17, 17, 18. Nilianza kuwauliza wazee kama hawa kuanzia miaka 60 kupanda juu. Nilikuwa nawauliza ukirudi kuwa kijana utafanya nini? Nilikuwa nakiwauliza maswali, nilitengeneza questionnaire. Kitu nilichojifunza ni kwamba mtoto matumizi akishakuwa mkubwa, mtoto mapato ni mdogo. Mtoto mapato hudumaa daima, kwa sababu ni sasa umepanda miti iko sehemu moja, mmoja umekuwa mpaka matawi yamefunika hivi, huyu atakuwa
Hapana.
Ndivyo ilivyo. Matumizi yanakuwa mkubwa, kipato mdogo. Kwa kipato anakosa jua, anashindwa. Kwa watu wengine sio kwamba hawana akili, wana akili nzuri, wanajua cha kufanya, ila matumizi yameshafuma, yamefunga kote, huchomoki. Wewe unajua muda wa kufanya, ndio umeshakuwa na watoto wako shule, ndio umeshakuwa na mke yuko hapo, unajua ndio unajua ya kufanya. Utoki. Umejua kwamba natakiwa kuweka akiba, huwezi kuweka kwa sababu ada ni lazima. Umeshajua kwamba unatakiwa sijui kulima, sijui kulima, sijui kufanyaje siku lazima watu waende hospitali, lazima watu wale, lazima huwezi ukapanga singo. Unajua kubana matumizi sasa hivi, unaanza kuwa muhusia usia kwa vijana. Unajua kijana, chumba hata cha 50,000 kinakutosha, unaweza ukakaa ukavumilia. Anakuangalia wewe umefeli. Ndio jamaa sasa, mbona wanafeli? No, huyu amefika the point of no return. Sasa ni hivi. Nimewahi kutoa huu mfano mahali fulani kwamba iko hivi kwenye maisha. Sawa, lazima uniangalie. Kuna mtu anachimba shimo, udongo anatupia nyuma. Anachimba shimo, udongo anatupia nyuma. Baadaye akienda mbele shimo refu hawezi kutumbukia. Akirudi nyuma mlima mkubwa hawezi kwenda. Anabaki hapo hapo, anakufa, anakauka. Atabaki tu kuwahusia wengine. Tulikuwa tunagombana na babangu siku moja. Kaambia baba, ulikuwa unaezua nyumba mimi nikiwa tu na akili tu nzuri. Ilikuwa haivuji. Kwa nini ulikuwa unaezua nyumba haivuji? Ah, niliona fashion mwanangu. Sasa baba, yani hela ulikuwa unatumia kama fashion. Sasa ni hivi, mashamba tulikuwa nayo kidogo, watoto tuko wadogo, kwa hiyo hela imekuja, haina matumizi. Unaamua kutoa nyasi, unaweka bati. Unakinga, kwani eti juu tunakingaga nini? Si mvua na jua. Sasa kwani nyasi hazikingi jua na mvua? Saizi anasema ningelijua wakati ule zile hela ningenunuaga nini? Mashamba. Kwa sababu watoto mko wengi saizi hayawatoshi. Nyumba ndio ningejenga sasa hivi. Kwa sababu alikuwa hana plan. Sasa angalie, mtoto matumizi anatakiwa kuangaliwa na kumfanyia pruning. Usimfanye mtoto matumizi akue kuliko mtoto kipato.
Kwa kipato kiwe kinakuwa kila mwaka kwa asilimia nyingi kuliko matumizi. Kwa hiyo Disemba ukifika unasema mwaka huu matumizi yamekuwa kwa asilimia ngapi na kipato kimekuwa kwa asilimia ngapi. Lazima uandike na uwape na useme na ukae ndani, kama inawezekana ukaa siku nzima usitoke, unatafakari hilo, unapiga mahesabu, piga mahesabu. Tuko pamoja. Status ikiongezeka matumizi yanaongezeka. Umeoa, yani watoto huwaoni wanapoongezeka, ukiamka kesho unakuta kameshakuwa, mimba nyingine, Yaani imetokea tayari familia imeshaanza kuwa kubwa, unashangaa chumba na sebule hakitoshi, vyumba viwili, baadaye vyumba viwili havitoshi. Eti mimi nimepanga chumba na sebule, unashangaa wageni wanaanza kuja, na watoto wameshakukua wa kiume pekee. Tayari umeanza tayari. Sasa kwa wakati wa mtu anakuja anakwambia anakufundisha, unajua mtu wa Mungu ubane matumizi sijui nini, unamwona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, huyu ni kituko. Kumbe mwenyewe umetengeneza formula ya uhalifu na imekwisha kukomaa. Mdogo wangu siku moja alinipigia simu, akaja nyumbani, sasa kaka, nataka kuoa. Nikamwambia sawa, jambo wazo zuri, kwa nini unaoa? Akasema kwa sababu naona kama nimekuwa. Nikasema bado hujakuwa. Eti unaoa kwa sababu umekuwa. Nawe mimi napiga stori zaidi. Nikamwambia kama unaoa kwa sababu umekuwa, nani amekwambia umekuwa? Eti mimi mwenyewe nimeona. Jamani, tumeelewana hapo? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho ni hili. Hatua 5 za kuachana na umaskini. Hatua 5 za kuachana na umaskini. Sasa umaskini upo wa aina nyingi. Upo aina 5 za umaskini na aina 5 za utajiri ambazo huwa nafundisha. Na leo nimejitahidi kidogo kufundisha namna ya kutafuta hela. Huwa sifundishagi. Mimi nafundishaga tu namna ya kutumia, kwa sababu najua kutafuta watu wanajua. Hatua 5 za utajiri. Sasa nafikiri Mbeya sijawahi kufundisha ndiposa. Yeye nilifundisha nikiwa Tabora. Zipo 5. Kuna mental wealth, utajiri wa namna unavyojitazama. Utajiri wa namna unavyojitazama. Msabato yoyote akiwa anaenda kwenye mikutano mingine ya kwa watu wengine, alafu kukawa na mjadala wa Biblia, hata akiona tu wamekusanyika wanajadili Biblia, hebu ndiposa niambie, msabato akiona wako msibani au wako magengeni, watu wamekusanyika wanajifunza Biblia, akawa anasogea pale, unafikiri anasogea akiwa na nguvu kiasi gani moyoni?
Najua
Haendi kama vile mtu asiyejua, no, hata kidogo. Kwanza anawaona nyie wote hamjui, anataka kuwaelekeza. Kwa hiyo anaweza kuchukua muda kutaka kuwajifunza kidogo, lakini huko ndani amechemka na hana wasiwasi, kwa sababu yeye anaijua Biblia. Bwana asifiwe. Sasa huo ni utajiri wa mtazamo. Unapokabili dunia ya watu bilioni 7 unaendaje? Yaani unaendaje? Kati ya Watanzania milioni 60 unaendaje? Yaani unaendaje? Yaani unajiposition wapi? Hawa milioni 60 unawaweka wapi? Unatakiwa uwe unaweza kuwatenga mbali na wewe, alafu unaweza kuangalia wanaenda wapi. Utajiri wa pili ni health wealth, utajiri wa afya. Unajua kuna watu Hawajui wataishije, wanakula chochote wanachopata, wanaenda popote wanapofika, wanalala popote, yaani afya yao. Naomba niulize maswali. Weda, habari ya leo? Wewe habari ya leo? Hawa dada wanasema tuulize, waulize waliokuuliza. Eti afya yako ya mwaka 2040 umeipangaje?
Niweze kuwa na afya bora.
Umeipangaje? Ndio swali langu. Umeipanga? Yaani 2040 utakuwa na afya gani? Ananishangaa hili jambo nalo lipo.
Labda sijakuelewa vizuri.
Bado hujanielewa. Anasema yaani huna habari na hicho kitu.
Kiujumla sijaipanga.
Yaani kiujumla anafanya nini? Kwa hiyo inaweza kafika 2040 kitambi kimefika huku, ni mnene mpaka shingoni huko hivi, anaenda kwa sababu hakupanga. Na kama umepanga utakuwa unajua nifanye mazoezi, nile hiki, hiki nisile, hiki nifanye. Mimi nilikuwa nagombana na mamangu, mamangu ni mgonjwa. Sasa nikasoma kitabu kimoja tunauza Wasabato. Mama unisamee, siwasemi waneno. Kuna kitabu kimoja tunauza Wasabato kimesema health by chance not by health by choice not by chance. Afya kwa kuchagua, hapana kwa bahati. Niliposoma ndiposa kanipa, yani kikanistaarabisha sana. Nikasoma magonjwa mimi, nikaenda kumwambia mamangu, mimi sikupeleki tena hospitali. Acha kula ugali, acha kula wali, acha. Nikamwambia anza kula mboga. Kwa sababu kilo zake zilishafikia 100 na anatakiwa kuwa na kilo 60. Hizi kilo 40 ndio zinamletea pressure. Alafu sisi tunahangaika kuwapa madaktari hela. Kumbe ni lifestyle tu inakuangamiza. Kwa hiyo unapopanga kuwa tajiri, lazima upange na utajiri wa afya. Sio unakula tu, yani kwani nguruwe ndio inakula kila kitu, ukiweka inakula inakula. Hasa wewe matikiti unakula, mandazi unakula, chapati unakula, ugali unakula, nyanya unakula, mboga unakula. Yaani wewe unakula kila kitu na unasema mimi nakula kila kitu, kula. Utajiri mwingine ni utajiri wa mahusiano. Tuna network na net worth, ni vitu viwili tofauti. Utajiri wa mahusiano huu sitaufundisha, ni kitu kikubwa mno. Wote waliotajirika walitajirika kwa sababu kuna watu waliweza kuwatajirisha, na wote waliofeli kuna watu waliowafelisha. Wawe mabinti katika mahusiano, wawe vijana katika mahusiano, yoyote yule, kuna watu hao wanaweza kufelisha na kuona. Kwa hiyo utajiri wa mahusiano ni muhimu. Kujua namna ya kuwasiliana ni muhimu. Usipoteze mtu kwenye maisha yako. Jua namna ya kumtumia hata kama ni mbaya kiasi gani. Nimemaliza hapo. Utajiri wa mwisho. Na hili ngoja niwaambie. Hii ni Yesu aliwaambia ninyi kumkufuru Roho Mtakatifu mtu hatasamehewa dhambi, na mimi nawaongezea kingine. Kuna dhambi ambayo huwezi kusamehewa mpaka umeitubu kwanza, kusamehe dhambi zingine. Ngoja niwapeni. Ikiwa kuna mtu haongei naye, wamekosana, acha kutoa sadaka zako ni bure, acha kuomba vitu vingine ni bure. Wewe huwezi kujibiwa na mbingu mpaka umepatana na watu wengine wote. Sijaeleweka. Tafuteni kwa amani kuwa na bidii na watu wangapi? Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu. Hilo fungu mnalijua mlijui? Eh? Kwa sababu nimelikariri hivyo ndivyo lilivyoandikwa hivyo hivyo. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwa maana hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na utakatifu huo. Kwa hiyo wewe kama kuna mtu umembeza, mmekosana, alafu unakuja kanisani, rafiki yangu, unajaza kanisa. Hata kama unafunga, unaomba, unafunga, unaombea, acha hiyo biashara. Kapatane na yule jamaa kwanza. Kwa moja ya kitu ambacho unatakiwa uchunge duniani kinacholeta umaskini ni kukosana na mtu.
Awe Mkristo au sio Mkristo, au amekukosea au umemkosea, haijalishi. Yaani au amekukosea, awe ni mchawi, yaani vyovyote ilivyo itakavyokuwa, wewe unatakiwa kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo kama unaona mazingira ya hatari ya kukimbia, kimbia matatizo ya kukutana na watu. Haya jamani, tumemalizana hapo vizuri. Mmejua hizo aina za utajiri. Aina ya tano ni hii, utajiri wa kifedha. Ya nne, kumbe mko makini. Utajiri wa kifedha. Na nitaishia hapo. Ya tano nitawaambia siku nyingine. Muda unashakwenda. Utajiri wa kifedha. Utajiri wa kifedha ndio nitaeleza hatua tano sasa. Huo utajiri mwingine mkashughulike nao. Ila utajiri wa kiafa naomba muende mkautafute. Kuna watu wanachati hadi saa 8 usiku. Kuna watu wanaongea na simu saa 5, muda wa kulala wenyewe wanaongea na simu. Kuna watu, yani kuna watu wanaishi mpaka unasema hivi hawa, unajua mpaka ndiposa kuna muda mwingine najihisi kama nataka kuasi kwa Mungu, kwa sababu huwa najiuliza hivi hawa huyu naye ni mtu au alibaki kidogo? Mpaka nahisigi Afrika sisi tulibakia kidogo kuwa watu. Sasa na hii nayo usirekodi. Unajua haki za binadamu. Haki za binadamu watanijia juu, wewe una matatizo gani? Lakini kiukweli kabisa sisi tulitakiwa kuendelea kutawaliwa na wazungu, tuwe tunachapa viboko muda wa kuamka, tunachapa viboko muda wa kwenda kulala. Tungefanya vizuri. Ila hivyo walivyotuacha uhuru, ndio maana tuko hivi. Niwaseme kidogo. Hebu mmoja aseme, tuseme hatutachukia. Kweli kabisa niwaseme. Mzee wa kanisa, eneo la kanisa ni eka ngapi?
Ekari moja na nusu.
Eh?
Kisha hata ekari.
Eh?
Kisha hata ekari.
Umesema eka 1.5. Hazifikishi hata ekari. Una square mita ngapi za eneo la? Mzee wa kanisa hajui eneo la kanisa ni square mita ngapi. Mshiriki anayejua mna eneo la square mita ngapi, nyosha mkono. Kwani kanisa hili mmepewa jana? Mna hati mzee? Eh?
Kwenye makanisa wa Sabato hati ni changamoto.
Najua taratibu zake. Si kanisa kuna yule conference inaweza kufanya utaratibu wa kuwa na hati.
Jibu utakalopewa tu conference, hata kama.
Lakini niwaambie mzee wa kanisa. Mimi namuuliza mzee wa kanisa kwa niaba yenu. Mzee wa kanisa, 2030 mtakuwa na eneo gani kubwa gani? 2040 mzee wa kanisa mtakuwa na mradi gani? Hamjui. Umeona? Hela za mwaka jana mlizovuka nazo kuja mwaka huu zilikuwa shilingi ngapi? Yaani umeona eh? Yaani sisi tunapanga, tunatumia, tunapanga, tunatumia, tunapanga, tunatumia, tunatumia, tunakusanya BK, tunatumia, tunakusanya BK, tunatumia, kama ipo tunatumia, tunajadiliana, tukikaa ipo BK tunatumia. Mwakani tena tunaanza tena tunatumia. Mwaka 2030 unafika, 2040 unafika. Hivyo ndio watu wanasogea, wanakuja wanajenga majengo, wanakuja baada hey, hakuja kanisa la watoto. Ah, nyie mlikuwa mnajua nyie hamzai ni mapadri wote. Mlikuwa na mpango wa kusema usita mmeaisha jana. Eh? Ili kanisa lilikuwa hivi. Si mmelitanua? Yaani hapa ndio mmetanua. Huu utanuzi mmehisi utakuwa miaka mingapi? Ili kanisa linachukua watu wangapi?
Hajui. Sio lina watu wangapi? Yaani hili kanisa mlilojenga kwa umbali, kwa ukubwa huu ni kwa ajili ya washiriki wangapi? Unakadiria au ndio ilikuwa kwenye mpango mlipokuwa mnajenga? Unajua, niwaambieni, wakati fulani tunatumia Biblia kwenye vikao vyetu na tunatumia hisia na kufanya mambo tuongeze kanisa. Tunaongeza kanisa kwa nini? Mmeona kinachowakuta Dar es Salaam wenzetu? Mnaona kinacho kwenye kanisa fulani, nikawauliza, jamani, habari yenu nzuri? Kwamba wazungu haitakiwepo hapa mzungu mmoja awe anachapa viboko. Kuna watu hawajui kuwa wavumilivu kabisa. Hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ya kuelekea utajiri, hatua ya kwanza ni kuwa hai. Chanzo cha kipato. Hatua ya kwanza ni kuwa na mahali unapoingizia hela, kwamba ni padogo au ni pakubwa. Hatua ya kwanza ni kuwa na kipato. Sijasema kipato kikubwa au kidogo, nimesema kuwa nani? Kuwa na. Hatua ya pili, ukishakuwa na kipato, dhibiti matumizi. Na hiyo ndio ajenda yangu. Nitasoma kitabu hiki kidogo. Dhibiti nini? Matumizi. Kudhibiti matumizi ni jambo kubwa sana. Kuna watu hawajui kudhibiti matumizi. Mwandishi wa hichi kitabu anasema ni hivi: kile ambacho mmoja wetu anaita mahitaji ya lazima yatakuwa kila siku kulingana na kipato chetu mpaka pale tutakapokataa. Yaani mahitaji ya lazima yatakuwa kila siku. Mapato yakikua, mahitaji ya lazima nayo yanakuwa. Mapato yakikua, mahitaji ya lazima nayo yanakuwa. Mapato yakikua, mahitaji ya lazima nayo yanakuwa. Mpaka utakaposema hapana, ndipo mahitaji ya lazima yataacha kuwa. Wakati huna kipato unaweza kukaa nyumba ya 10,000, 20,000, 100,000, unaweza kukaa bila TV, bila sofa. Lakini kipato kikua, unaweza ukaona sofa ni za msingi kwa sababu kuna wageni, siku wachungaji wanakuja, siku wazee wa kanisa wanakuja, siku mama mkwe anakuja, hawezi ukalia kwenye hizi fomu, ukaona jambo la maana. Ndiposa tena umekuja ujaja nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa na viti vigoda viwili. Sasa hizi ndio nilikuwa viti vilikuwa vinasafiri kuelekea Sayuni. Basi viko pale nyumbani, unaweza kukalia vile vya plastiki. Mtu anayetaka sofa nyumbani kwangu akalia nyumbani kwake. Muda wa kununua bado. Sasa unakuja tu unakaa unaenda. Au nataka nichukue sofa ya 500,000, kesho inaanza kulia kuichi, ukikaa inalia kuichi, alafu tena kesho. Hiyo biashara hiyo inakuwa imekaa vizuri. Hata TV sina.
Utafanya wasikuelewe. Utafanya wasikuelewe kabisa.
Ndafanya usiendelee kabisa. Kwa sababu nawaambia kwa sababu mimi sijasema msinunue TV. Mimi niko peke yangu nyumbani. Na sishindi nyumbani. Ninunue kwa sababu gani? Ningekuwa na mke na watoto sawa, unasema Au niache hiyo ndipo sasa nitafanya usijali. Sawa. Ni hivi, matumizi ya lazima hukua kulingana na kipato chako kinavyokuwa mpaka utakapokataa. Leo nabii inasema watu, ngoja niisome. Inasema hatujajifunza kuchukuliana na hali ya mambo. Niliwasomea, nimekumbuka. Hatujajifunza kuchukuliana na hali ya mambo, kupunguza kipato chetu kulingana, kupunguza matumizi yetu kulingana na kipato chetu. Mwandishi anasema usichanganye mahitaji ya lazima na tamaa yako. Kila mmoja wenu pamoja na familia zenu mna tamaa zaidi ya kipato chako kinavyoweza kumudu. Kwa hiyo kipato chako kinatumikia kuridhisha hizo tamaa mpaka pale zitakapoisha. Kwa hiyo kazi ya fedha unayopata ni kuridhisha tamaa yako. Yule jamaa ameongea vizuri sana yule bwana. Wewe ni mshiriki hapa, mtu wa Mungu. Ameongea vizuri sana. Yaani hisia, unahisi nyama, unataka kula nyama choma. Unahisi uvae gauni, uvae nywele utupie. Yaani hela inavyokuwa ndivyo hisia. Kwa hiyo hela zinatumika kuridhisha tamaa yako, sio kuridhisha mpango wako wa miaka 5 6 inayokuja. Anasema watu wote wanalemewa na tamaa nyingi kuliko wanavyoweza kudhikizi. Je, unafikiri kwa sababu ni tajiri naweza kuridhisha kila tamaa ninayopata? Jibu ni wazo potofu. Unasema we Bales anaishi anafanya anavyo. Hapana, tamaa zake haridhishi zote. Hata Sulemani alitafuta akashindwa, baadaye akasema ni ubatili tu. Kwa huwezi. Feed your mission and not feed tamaa zako. Tuko pamoja? Anasema kuna mipaka ya muda wangu, kuna mipaka ya nguvu yangu, kuna mipaka ya umbali ninaoweza kwenda, kuna mipaka ya ninachoweza kula, kuna mipaka ya ninachoweza kufurahia. Hakika nawaambia kwamba kama vile magugu yaotavyo popote mkulima achapo nafasi inayotosha mizizi yake, ndivyo tamaa inavyokuwa kwa mtu yoyote pale anapokuwa na uwezekano wa kuridhishwa. Utatamani vingi kuliko vile unavyoweza kuridhisha. Ndio mtu akinunua gari zuri anaanza kutamani wale wanatembea na magari matatu. Anaeta akianza na msafara wa magari matatu, ningekuwa na king'ola cha polisi. Anaanza na king'ola cha polisi, hapana, barabara ingefungwa. Yaani hebu niwasomee tena. Hakika nawaambia kwamba kama vile magugu yaotavyo popote mkulima achapo nafasi inayotosha mizizi yake, ndivyo tamaa inavyokuwa kwa mtu yoyote pale anapokuwa na uwezekano wa kuridhishwa. Yaani kama unachokitamani unaona kinawezekana, tayari uko kwenye jaribu. Unakuta unachokitamani kinahitaji 300,000 na wewe una 500,000. Hilo limeshakuwa tatizo. Linahitaji ujifunge mkanda ili usifanye hiyo usiitumikie hiyo tamaa. Unaweza kuitumikia tamaa kabisa. Moja ya maagano unayotakiwa kufanya Mwadventista Msabato ni kukataa kuzitumikia tamaa zako. Haya si maamuzi ya kufikirika, ni maamuzi halisi ambayo unatakiwa uamue kabisa kwenye fahamu zako kabisa. Narudia tena, kukataa kutimiza tamaa ni maamuzi halisi. Kama ambavyo unasema mimi nitakuwa msabato, unabatizwa, unaanza kuja kanisani, unaanza kununua lesoni, unaanza kusoma Biblia, unaanza kufunga biashara zako siku ya Sabato. Ndivyo ilivyo kabisa kuacha kutisha tamaa. Kama ilivyo kuoa na kuolewa. Unaposema mimi naoa, unachukua mke unaleta, au unaolewa unaenda kwa mme.
Hayo maamuzi ya vitendo na ni halisi, ndivyo ilivyo kwamba mimi sasa hivi sitatumikia tamaa zangu. Na Biblia imeliweka hili vizuri. Mnajaribiwa, mnasema mnajaribiwa. Hapana, hamjaribiwi. Mnajaribiwa na tamaa zenu. Tena naweka kwa upande mwingine, mnaomba vibaya kwa sababu mnaomba ili kufanyaje? Kutimiza tamaa. Kwa hiyo kitu tamaa, mimi hata nikiishia hapa sina tatizo. Na hii sentensi imesema hivi: mtu yoyote pale anapokuwa na uwezekano wa kuridhishwa. Hilo neno uwezekano ulifikirie vizuri. Yaani kuna vitu huvitamani kwa sababu kipato hakijafikia wakati huo. Fikiria una milioni 50 kwenye account, alafu unatamani gari na gari yenyewe ni milioni 20. Alafu unatamani nyumba nzuri. Niliwahi kusimulia hichi kisa mahali fulani. Tano baadaye akaniambia, sasa nimekuelewa kile nilichofanya. Kwa sababu tamaa yake ni nyumba inayoonekana vizuri na uwezekano wa kuridhishwa ulikuwepo. Kwa hiyo akaamua kufanya. Kwa sababu gauni ni zuri, kwa sababu sofa ni zuri, kwa sababu gari ni zuri, kwa sababu chakula ni kizuri, na ni kizuri kwa sababu unakitazama, umeshasema ni kizuri kwenye kichwa chako, umeshasema ni kizuri, kwa hiyo kinakuwa kizuri, lakini kiukweli kitakufanya uwe kama kifutu. Ni kweli kitakuletea kansa, ni kweli kitakuletea magonjwa, lakini kizuri. Kwa hiyo uzuri upo kichwani mwako na ubaya upo kichwani mwako. Wapo wale wanatoka ofisini, anaingia kwenye gari. Anafika nyumbani, anakaa. Akitoka nyumbani, anaingia kwenye gari, anaenda ofisini, anakaa. Baadaye mgongo unauma, si nini kinauma, si hakutembea kwa mguu alikuwa anaona kama ushamba. Kwa hiyo yani, sikilizeni, maamuzi ya kuachana na tamaa ni maamuzi halisi. Naomba umwambie mwenzako, chunga tamaa mbaya. Unaweza ukapata msongo wa mawazo kwa sababu ya tamaa. Yaani kwa sababu kitu umekitengeneza, umekiumba, umekikuza, kimekuwa kikubwa, unakitamani, unaweza kukiunda kikawa kikubwa, kinakunyima usingizi. Yesu anatoa jibu rahisi. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote unafanya namna gani? Amemaliza. Nisome tena, huyu bwana ana mawazo mazuri. Anasema kama ni hivyo, je, punda mbeba mizigo ataweka madini, masulia na vipande vikubwa vya dhahabu kwenye bajeti yake? Jibu ni hapana. Ataweka mpunga na nafaka na maji kwenye safari yake katika jangwa. Madhumuni ya kutengeneza bajeti ni kukusaidia kutunisha mfuko wako. Hamjanielewa. Kwa nini unabana matumizi? Kama huna lengo mama, lengo kubwa la kufanya ulilolipanga wakati huna hela, huwezi kutengeneza matumizi ya kuelekea kule. Unabana, ubane matumizi ya nini? Huna mpango wowote. Kwa kweli na mimi watu wengine wanapotumia hela vibaya si walaumu, kwa sababu hamna. Yaani ukimkuta mtu kwa mfano, eti mama, kwa mfano unamkuta mtu yuko nyumbani amelala nje pale kwenye kimvuli, utamlaumu?
Si hana anako kwa kweli. Ndio maana amelala. Unakuta muda saa 6 ndiye anaamka, konjo anaamka. Sasa utamlaumu? Hana anakoenda. Lakini kama kuna mgonjwa hospitali, mama yake anaumwa saa 12, wamesema saa 12 ndio kuonya wagonjwa, mwisho saa 1. Hapo ataamka kwa sababu unajua angekuwepo kila kanisa mzungu mmoja. Tunapokuja viboko anatuelekeza ya kufanya, angefanya vizuri sana. Eti mama si angefanya vizuri. Rafiki yangu mmoja ndiposa nilikuwa naongea naye, namwambia hivi, watoto wanawahi sana kazini kuliko watu wazima. Uongo kweli? Eh? Sasa wewe na watoto nani anawahi kwenda kazini? Watoto. Watoto wanawahi kwenda kazini kuliko mtu mwingine. Yaani amka wewe saa 11 au saa 12, pita umuone magari yanayokusanya watoto. Wanaenda shule, si ndio kazini, wanaenda kutengeneza maisha. Unakuta vitoto vidogo na baridi kali vinasubiri gari saa 12. Huyu amepelekwa shule. Wewe hata magari ya shule hujawahi kuona kwamba ni mengi yanazunguka mtaani kwa sababu una kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengine si walaumu kwa sababu hana anakoenda. Kwa hiyo akiwa amelala hana shida. Unakuta mtu amejenga nyumba kubwa sana, anajenga kubwa sana, ina vyumba 8, na anasema nyumba yangu ni kubwa sana, ina vyumba 8, kila mtoto ana chumba chake. Ni kama hajui kama watoto wataolewa na wataoa, watamwacha hapo na mke wake, ataanza kuzunguka chumba kimoja mwezi kingine mwezi. No, ijue kesho. Ukijua kesho utaipanga. Itumie leo kesho. Usipoitumia leo kesho, utaitumia kesho kutwa ikiwa imeshaisha. Kwa hiyo mwakani kama hujui utafanya nini, utafanya ya mwakani, mwaka kesho, baada ya mwaka kesho. Kwa hiyo dhibiti matumizi. Sawa? Ukidhibiti matumizi, kinachofuata ni nini? Unaweka akiba. Si umepunguza matumizi? Kinachofuata ni kuweka akiba. Na leo nabii anasemaje? Kuweka akiba huendana na akili nyingi. Sasa nyie watu wa Nzovwe, sijui mna akili, sijui hamna, kwa sababu nimeuliza mna akiba ya kanisa. Eti ndio mna akiba ya kanisa. Ngoja niwasomee ili mseme mimi nimewatukana. Ili msije mkasema nimewatukana, niwasomee leo nabii. Nisome. Unaposhawishiwa kutumia fedha kwa vitu vidogo vidogo vya mapambo, ungekumbuka kujikana nafsi na kujinyima jinsi ambavyo Kristo anastahili ili awaokoe wanadamu. Samahani, nitawasomea baadaye, ila lipo hapa kwenye Roho Nabii. Anasema kuweka akiba huendana na mawazo yenye akili nyingi. Sawa, eh? Huo ndio wekaji akiba. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kuweka nini? Na kuifanya akiba isipotee, kuilinda. Hatua ya nne, kulinda akiba yako. Ilinde akiba yako isifanye namna gani?
Unalindaje? Ndio kile alichosema mama. Unaweka akiba, unapata wazo la kufuga kuku, unaanza haraka haraka. Unapata wazo hili, unaanza haraka haraka, unakurupuka bila research, bila utaratibu. Utatumia akiba yako ya miaka 3 inaweza kupotea ndani ya siku 2. Kwa lazima wewe muangalifu. Na hili nimekuwa mwangalifu sana kuwafundisha watu kuweka akiba, na mpaka wakati mwingine naogopa kwamba ngozi nyeusi tujifunze kuweka akiba. Ikiweka akiba inavyotumia, inatumia kama yani umesikia mtu ameenda kujumua mpunga, amepata huyo, amepata hela, unachukua hela na akiba zote, mama fulani kanijumulie na mimi. Tangu lini mtoto wa mtu hutunzwa na mtoto wa mwingine? Nani, mnanielewa? Nisome kidogo. Adhabu ya uthubutu ni uwezekano wa kupoteza kila ulichokuwa nacho. Ndipo sasa nimesemaje? Adhabu ya uthubutu ni uwezekano wa kupoteza kila ulicho nacho. Msije kusema sikuwaambia. Fanya uchunguzi wa makini kabla ya kuachana na hazina yako. Uwe una uhakika kuwa itarudi salama. Kwa hiyo biashara yoyote unayotaka kufanya, umeweka akiba kwa miaka 3, jambo la kwanza ni usalama wa mtaji wako na sio faida. Hebu kila mtu amgeukie mwenzake amwambie, mwambie kwamba jambo la kwanza ni usalama wa mtaji na sio faida. Watu wa Mungu, msije mkasema sikuwaambia. Unapobana matumizi, unafanya hela ibaki, unafanya fedha ibaki mikononi mwako. Fedha ikibaki, kitendo cha kuanza kuitumia akiba yako unaachana nayo. Sasa sikiliza, kama ulitamanishwa na faida, unakuwa kwenye riski kubwa ya kupoteza akiba yako. Kwa hiyo uwe na uhakika kabla ya kuweka mtaji. Imani, hata imani ni hakika na mambo yatarajiwayo. Huwezi kuwa na hakika kama hujayajua. Watu wa Mungu, mmenielewa hapa? Usiongopewe kiurahisi kwa tamaa yako mwenyewe ya kutajirika haraka. Si kuna Biblia imesema utajiri wa haraka Mungu anauchukia. Yaani kuna watu anataka haraka haraka. Kwa hiyo amekusanya hela, amelima, hata umevumilia mwaka mzima, umelima mpaka umevuna, mpaka umeuza, mwaka umeisha. Unaanza kutumia, huna uhakika kwamba itarudi. Kwa hiyo linda mfuko wako usipotee. Unalindaje? Tutajifunza siku nyingine, au Mungu atakufundisha kwa kutumia mtu mwingine. Lakini niseme hivi, linda hazina yako isipotee kwa kuwekeza pale ambapo mtaji wako utakuwa salama. Nawekeza ambapo mtaji wako utakuwa salama, ambapo unaweza kuidai utakapoitaka na ambapo hautashindwa kuipata faida. Yaani wekeza mahali ambapo ukitaka mtaji wako unaweza kuurudisha. Usiwekeze Uwekezaji ambao na unasema high risk high return. Tumejifunza chuo ndiposa IRR, high risk high return. Tafuta ushauri wa watu wenye busara, pata ushauri wa wale ambao wana uzoefu katika kumiliki dhahabu kwa faida. Acha busara zao zilinde hazina hizi ya uwekezaji usio salama. Hello? Watu wengine hujifanya na akili machoni pao wenyewe. Hawawezi kutafuta maarifa, hawawezi kulinda mtaji. Kwa hiyo hujikuta kila mwaka anaanza. Napomaliza, niombe kila mtu ainamishe kichwa chini. Hizi hatua tutamalizia siku nyingine, muda umeisha. Kila mtu ainamishe kichwa chini. Alafu tembea pamoja nami. Fikiria una miaka mingapi? Umeshafikiria? Ukishafikiria sema nisikie. Umeshafikiria? Hesabu mali ulizonazo ambazo unaweza kuuza leo. Hebu zihesabu humo kichwani mwako. Zihesabu mali, kama una shamba, kama una nyumba, hesabu. Zisaminishe kuwa hela. Nguo zote mle ndani, kila kitu ulichofanya kisaminishe kuwa hela. Kila kitu kisaminishe kuwa hela. Alafu kumbuka kwamba hivyo umevitafuta kwa miaka yote hiyo ulioishi. Swali, ujiulize tena mwenyewe, ni kweli umetumia uwezo wako wote kutafuta hicho unachokiona kuwa ndicho unachomiliki? Haya, inuka unitazame. Ambaye ameridhika na alivyofanya anyoshe mkono. Kwamba kwa kweli kwa miaka niliyoishi duniani nimetumia uwezo wangu wote na akili zangu zote kukusanya hiki. Ninaweza kusema kama Paulo, mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga, imani nimeilinda. Kwamba fedha nimeitafuta, utajiri nimeupata, utajiri nimeulinda, sidaiwi chochote, muda wangu nimetumia vizuri. Una miaka mingapi? Tukiuza kila kitu ulichonacho ni utajiri wa kiasi gani? Kuna sehemu niliwapa karatasi, mtu aandike utajiri alionao, agawanye kwa miaka yake, agawanye kwa siku. Alijikuta kila siku alikuwa anatafuta 100. Mwingine alikuta 0, ndiposa nasema ukweli. Mwingine alikuta ni 0 point, ndio akiba, ndio utajiri wake ulivyokuwa unakuwa kwa siku. Akati bodaboda tu anatafuta zaidi ya 10,000. Eti ndugu yangu, hebu simama. Unanilizia nikuonyeshe, nitolee mfano.
Yeah.
Ila utakuwa mgumu.
Sawa.
Una watoto wangapi?
Wanne.
4. Ulipokuwa unaoa mtoto, wewe unafanya kazi gani?
Nimejiajiri.
Umejiajiri. Kwenye kazi ipi? Ya ufundi. Ulipokuwa unaoa ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilianza na hiyo kazi.
Ulianza na hiyo hiyo kazi. Mkeo yuko wapi? Hayuko wapi? Okay. Wakati unaoa ulikuwa unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Kipindi hicho ilikuwa ni kama 5,000.
5,000 kwa mwezi.
Sio kwa mwezi, siku.
Kwa siku 5,000. Sasa hizi unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Kama 30,000.
30,000. Kwa miaka mingapi?
Ambao nimefanya kazi zaidi ya miaka 15.
Zaidi ya miaka 15. Haya, unaridhishwa na unachofanya? Unajiona ulivyo mzembe?
Yeah.
Yaani tunaona kabisa wewe unastahili kuchapwa viboko. Yaani pale nyumbani hutakiwi kuitwa baba. Yaani kwa sababu ni mzembe.
Miaka 15. Au tuhesabu hela anazoingiza. Kama anaingiza sio chini ya 5,000 kila siku kwa miaka 15, kama anaweza kaingiza 30,000, ukizihesabu hizo siku, ukizihesabu hizo hela, huyu mtu anapata milioni karibu kila mwezi, karibu miaka mitatu milioni 36. Ina maana utajiri wake tukiupima sasa inatakiwa tuukute una exceed milioni 200. Lakini unaweza kwenda kumnyang'anya kila kitu huyu huyu hapa tunayemuona, kila kitu, ukamwacha mwaka mwingine ukakuta anavyo tena vilivyozidi alivyokuwa navyo. Kwa nini kilikuwa kinaendelea? Uongo kweli? Yaani sasa ukanyang'anya nyumba, ukanyang'anya nini, ukafukuza, piga teke, ondoka, akaondoka, akaenda, ukamwachia kazi yake aende kufanya. Akafanya, yale yale akayafanya. Na ndio maana mtu unaweza kutoka nyumbani hamna hela, akitokea mgonjwa mnamtibu. Mnamtibu kwa kutumia nini? Hela ambazo hazikuwepo. Zimetoka wapi? Zimeletwa na malaika kutoka mbinguni. Ni kwamba hamjaamua, hamjafanya umaskini ni tatizo, hamjafanya utajiri ni hitaji lenu kamili. Hamjaamua, yani hujafunga mkanda, yani hujasema sasa na iwe noma, kama na iwe noma na iwe noma, nataka utajiri. Hujaamua. Unaenda tu unasema nataka afu utaki. Wewe unaenda tu yani. Ukae, nakushukuru sana. Umenielewa sasa? Muda umeisha. Niruhusu maswali hata mawili. Haya, maswali. Blaza pale ananyongeza, kabla ya nyongeza. Anza wanyongeza.
Mimi nashukuru kwa somo, ila nitaongea kwa summary kwa nilichokielewa. Kianza na kastori pia kamjomba pale tutaunganisha. Tunapata pointi kuu kwamba mtu yoyote hawi tajiri kutokana na kiasi cha pesa anachoingiza, ila mtu anakuwa tajiri kutokana na kiasi cha pesa anachowekeza na anachoweka akiba.
Hebu iweka vizuri. Mtu hawi, ngoja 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 ngoja.
Mtu hawi tajiri kutokana na kiasi cha
Umeiweka vizuri, ngoja nikuwekee vizuri hapa. Mtu hawi tajiri kutokana na kiasi anachoingiza. Huwa tajiri kwa namna anavyotumia anachoingiza. Hiyo imekaa vizuri sana, eh?
Ndiyo. Lakini pia tunasema kwamba kutokana na tathmini ambayo tunatakiwa tunafanya ya matumizi yetu, kipato kile mtu tunasema nacho, pia tunatambua kwamba hatupaswi kuongeza matumizi pindi kipato kinapoongezeka, ila tunapaswa kuongeza uwekezaji na utunzaji pindi kipato kinapoongezeka. Mfano mdogo ulikuwa umetolea, mtu anakaa nyumba 25,000, nyumba sebule, hana mtu, lakini ameongezewa mshahara 100,000, anaenda kukodi nyumba ya 70,000.
Anaweza hata akanunua friji likaongeza matumizi ya umeme, akanunua hiki likaongeza, akanunua gari likaongeza mafuta.
Pesa.
Kwa matumizi yake yanamlea mtoto matumizi aendelee kukua. Yaani wewe unamwekea mbolea matumizi yaendelee kukua. Uwe makini rafiki yangu. Moyo hauzeeki, waulizeni hao wazee. Moyo hauzeeki. Mama amecheka. Mama amecheka. Mama amecheka. Unaweza ukamchukua huyu mama na yule binti pale nyuma, ukaweka mahali, ukakuta bado na huyu mama naye anahisi yani mama kuambia unapendwa sasa hivi unajisikia raha. Eti mama ukiambiwa unapendwa sasa hivi unajisikia raha? Hilo sana. Hilo hitaji halijaisha. Ngozi huzeeka, nywele huzeeka, ila moyo hauzeeki. Kwa hiyo unatamani leo na kesho utatamani. Tamaa, chunga tamaa. Usifanye vitu kwa tamaa, kwa mwamko haraka haraka unataka. No, subiri. Napenda Wabudha. Wabudha wanasema dini na tabia njema ya juu kuliko zingine zote ni uvumilivu. Na wanasema tabia njema na tabia ya kidini ya juu kuliko zote ni tabia mbaya ni chuki. Chuki anasema ndio uovu mkubwa kuliko uovu mwingine wote, na mimi nakubaliana nao na nimewaambia msichukie mtu. Bwana asifiwe. Yule mama ananitazama kwamba mama, ulipokuwa binti sikuwa na tamaa na mpaka leo zipo.
Kwamba unatamani ungekuwa na nyumba nzuri, ungekuwa, kwani zimeisha? Sasa natamani ndio hiki.
Lakini pia tunapokuwa tunafanya tathmini ya matumizi, tunaweza tukajua vitu ambavyo sio vya msingi vinavyotupotezea muda na pesa. Kwa mfano, katika mapato yako na matumizi unaweza ukajua labda kwamba vocha ya kawaida tu kwa mawasiliano unatakiwa utumie labda 2000 au 3000 kwa mwezi, lakini kuna vocha ambazo huwa unaweka kuangalia tu udaku mtandaoni FB, unashangaa kwa siku unaingiza 2000, zingine zinaisha, kesho unaweka zinaisha. Kwa hiyo kwa kufanya tathmini unaweza ukatambua kwamba kumbe vitu ambavyo sio vya msingi ni hiki na hiki na hiki, unaweza ukaviacha.
My heart can sing when I pause to remember. A heartache here is but a stepping stone along the trail that's winding always upward.
Hivyo unakuta ni pointi ya msingi mwanzoni kabisa niliposema kwamba utajiri ni tabia. Maanake nilipokuwa naeleza kwamba inatakiwa tuachane na tamaa. Ukiweza kutamaa mwisho wa siku kueleza kuachana na tamaa, mwisho wa siku inakuwa ni tabia yako.
This troubled world is not my final home.
Na ndiyo maana leo hii tukisema tuchukue matajiri wote duniani, yaani watu wote tukusanye hela tuzilete hapa, alafu dunia nzima tukawaite wako sawa, yaani kila mmoja tumeweka hela sawa.
But until then, my heart will go on singing.
Baada ya mwezi mmoja, tajiri atabaki kuwa tajiri, maskini atabaki kuwa maskini, kwa sababu utajiri ni tabia.
Until then, with joy I'll carry on. Until the day my eyes behold the city.
Yule mwenye hela ukimuuzia ikiwa milioni 200 umempa dola milioni 20, katika tabia yake anajua ataingizaje milioni 20 irudi 200.
Until the day God calls me home.
Lakini maskini yeye anajua ni kula na tamaa, ni maandazi akikutana na yaani anaongozwa na hisia, anachokiona ndicho
The things of earth will dim and lose their value if we recall
Kitu kingine
kinachomstahili.
their borrowed.
tulichologwa Tanzania, mtu akijenga tunasema amefanya maendeleo.
My heart can sing when I pause to remember.
Kweli si kweli? Umewahi kusikia mtu amekufa kwa sababu amekosa pa kulala?
A heartache here is but a stepping stone along the trail that's winding always upward.
Umewahi kusikia? Sasa why tunafanya hivyo?
This troubled world is not my final home.
Usiitwe baba mwenye gari, uitwe baba mwenye nyumba. Ndio baba.
But until then, my heart will go on singing.
Mimi nasema hivi, uitwe baba mwenye hela.
Until then, with joy I'll carry on.
Ndio mama tajiri. Kwani nyumba inapeleka watu hospitali? Sisemi msijenge.
Until the day my eyes behold the city. Until the day God
Malizia dakika moja.
Lakini kupitia hata mfano wa mjomba nimejifunza kitu kwamba kumbe tunatakiwa kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinapanda thamani siku baada ya siku, na sio kuwekeza kwenye vitu ambavyo unawekeza hela kwa ila vinashuka thamani siku zinazozidi kwenda mbele.
calls me home. The things of earth will dim and lose their value if we recall their borrowed.
Na kwa mfano kutoa watu mnapenda kuangalia faida kabla ya kuangalia nyungu.
My heart can sing when I pause to remember.
Unapenda kusema hiyo inaitwa biashara ya matikiti.
A heartache here is but a stepping stone along the trail that's winding always upward.
Leo kama mtu anasema kwenye eka moja kuna hatua 70, ukiruka hatua moja moja unaweka miche 20 20, ukipiga hesabu inatimia 500,000. Yaani anataka kusema niende kuwekeza milioni 35, nimeamka tathmini naenda kufanya biashara.
This troubled world is not my final home.
Matikiti nimewekeza hela sina, sekunde sita hela zote nalipa, sasa naanza kulia, nasema umeniroga.
But until then, my heart will go on singing. Until
Kumbe